Mahakama ya Hakimu Mkazi wa Kigoma leo imepinga ombi la wakili wa utetezi wa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyantole, Jason Lwekaza, kutaka shauri lake namba 82 la mwaka 2019 linalomtuhumu kumbaka na kumtia mimba mwanafunzi kutaka lisisikilizwe hadi hapo mwanafunzi anadaiwa kupewa mimba na mwalimu huyo atakapojifungua na kupima vipimo vya kinasaba DNA. Ni siku ya kwanza kusikiliza kwa shauri hili tangu kutajwa kwa mara ya kwanza Agasti 14, ambapo mtuhumiwa huyo mwalimu mkuu Jason Lwekaza mwenye umri wa miaka 42 alikana tuhuma za kumbaka mara sita mwanafunzi huyo pamoja na kumtia mimba. Mbele ya hakimu mkazi mahakama hiyo Flora Mtalania, wakili wa jamhuri Clement Masua ameainisha kuwa mwalimu Jason alimbaka mwanafunzi huyo kwa mara ya kwanza mwezi wa tano mwaka 2017 eneo la Mlole manispaa Kigoma Ujiji, wakati mwanafunzi huyo akiwa darasa la tano na umri wa miaka 15. Aidha alisema utaratibu wa kumbaka mwanafunzi huyo uliendelea tarehe 7 Juni 2017, tarehe 16 Agosti 2018 katika eneo la Mwandiga kabla ya kufanya hivyo tena tarehe 22 Machi 2018 na tarehe 10 Julai 2018, wakati huo ilikuwa ni eneo la Bigabilo, halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Wakili Clement ameiambia mahakama kuwa mwalimu Lwekaza alihitimisha vitendo vya ubakaji dhidi ya mwanafunzi wake mnamo Februari 5, 2019 eneo la Kahabwa katika manispaa ya Kigoma Ujiji kabla ya mwanafunzi huyo kubainika kuwa ni mjamzito. Kwa mara nyingine tena mtuhumiwa mwalimu Lwekaza mwenye umri wa miaka 42 amekana tuhuma hizo. Wakati huo wakili anayemtetea Thomas Msasa akaomba mahakama isitishe kusikiliza shauri hilo hadi mwanafunzi huyo atakapojifungua takriban miezi 3 ijayo, na kutaka wakati huo mahakama itoe amri ya kupimwa kwa vipimo vya kinasaba DNA kuona kama mwalimu huyo anahusika na ndipo shauri lake lianze kusikilizwa. Hata hivyo, baada ya mvutano huo baina ya wakili wa serikali na wakili wa utetezi na hakimu anayesikiliza shauri hilo Flora Mtalania, mahakama imekubaliana kuendelea na shauri kwa tuhuma zote hadi kufunga ushahidi, isipokuwa hukumu itangoja vipimo vya kinasaba DNA pale mtoto atakapozaliwa ili kuthibitisha tuhuma ya pili ya mimba. Upande wa jamhuri umesema unao mashahidi 10 kati ya kesi hiyo pamoja na vielelezo viwili ambavyo ni fomu namba 3 ya polisi PF3 na daftari la mahudhurio la shule. Kesi itaendelea tarehe 26 Agosti ambapo upande wa jamhuri umeomba kuja na mashahidi watano kati ya hao 10 ambao watahusika katika shauri hilo. PTC. Usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa kupata habari za uhakika ndani na nje ya mipaka ya mkoa wa Kigoma.